Tunadai nini? Haki yetu. Shamba. Haki yetu. Shamba. Haki yetu. Surveyor. Haki yetu.
Jina ni Moses Mbugua Joshua. Mimi ni chairman wa Kisima na hapa tuko Pipeline IDP camp ambapo tulikuja kukaa baada ya kufurushwa 2007. Kwanza tuliishi Showground Nakuru and then tukakuja hapa baada ya kupewa 10,000 tukanunua haka kapande ka ardhi, alafu hapa ndio tunaishi kama nyumbani. Sisi ni watu ambao walinunuliwa mashamba na serikali, watu ambao walikuwa vetted na serikali, na tukaambiwa ya kwamba tunanunuliwa mashamba na mashamba yakanunuliwa, ambayo shamba moja ni Kisima, ingine ni Donga Farm ambayo iko Subukia, na hilo shamba lingine ni Los Farm ambayo liko upande wa Mau. So tuko hapa tukililia ya kwamba kwa hayo mashamba ambayo tununuliwa, serikali iweke bidii na itusaidie kugawa hilo shamba. Ni kwa sababu ile ripoti tumeiona kutoka kwa Auditor General ya kusema sisi tumekuwa resettled. Tunataka kusema ya kwamba Auditor General anasema, ripoti ya serikali inasema tulikuwa resettled, hatujai kuwa resettled. Bado tunangoja kukuwa resettled, na kama pesa zilitolewa na zikaenda mahali pengine, tunaomba zifuatiliwe, lakini sisi tukuwe resettled. Na hiyo ripoti ambayo Auditor General anasema ya kwamba hatujai kuwa resettled, anasema ukweli, na kwa hivyo tunaomba haki ya waathiriwa wa 2007 ifanyike ili maisha ipate kuendelea.
Kwa majina mi naitwa Rusi Nyambura na mimi ni mkaaji wa hapa Pipeline na shamba ni Kisima. Ninaomba tu hii shamba tumegoja miaka mingi sana. Tumegoja na tunaambiwa tumegaiwa na hatujagaiwa. Sisi tunaomba rais wetu ameenda kutoa msaada mahali mingi, akuja tutolee tu msaada, atugaie tu shamba, hatuna haja ingine. Na tunajua yeye ndio rais yetu. Atugaie tu shamba yetu tuweze kukaa kama wengine. Maana sisi tunaona kama si wa Kenya, hatujatumikiwa na stahili. Sababu serikali inasema inasimamia mtu na mali yake. Tuligaiwa na tulinunuliwa na serikali, na kwa nini hawajachukua jukumu ya kutugaia? Sisi hatujagaiwa shamba, na tunamuomba tu rais wetu aweze kutusikiliza vile tuko hivyo, atusikilize. Yenye tunapata kwanza ni upande wa kifo. Sisi watu yetu wakikufa tunakwenda kuombea mahali ya kusika. Na tunasikia, ndio unasikia nasema serikali inachunga mtu na mali yake. Tunaomba kaburi mahali tunasika watu yetu. Tena tukigojeka hatuchukuliwi sisi kama ni wabinadamu vile tuko IDP. Na sisi tunataka hiyo jina iondoke. Mashida tunapitia ni kila, hakuna msaada wowote tunapata, hata maendeleo hata nini. Ni kama amesahau hapa. Sisi tunakaa tu tukigojaga Mungu vile anatuweka, lakini kama yeye ni mtu kama sisi, atujalie na atuangalie na mashida yetu tupate vile wengine wanakaa huko. Tunasikia hata kwa TV kitangazwa ati tumepewa shamba. Kwanza juzi jana ilitangazwa, hatujapata na tugaiwe shamba. Na kama hiyo shamba kuna wakora ndani, yeye mwenyewe ashuguse. Maana kama hakuna wakora tungegaiwa. Kwa hivyo tumetembea, tumeenda Nairobi, tumeenda wapi na hatujapata, tunadanganywa, tunagaiwa. Itagaiwa mwaka hii ingine, itagaiwa ingine mpaka tumechoka. Sasa mashida yetu ni mtu akikufa, tunaenda kuomba kaburi na tuko na shamba na tuko na miaka 10 na kwa hapa. Tunasema hii shamba yetu ni eka 16 na tuko zaidi ya 7,000. Sisi zote tunaumia hapa ndani.
Kwa majina naitwa Moses Mbugua Joshua. Mimi ni mmoja wa wale waathiriwa wa 2007 na ni chairman wa Kisima Farm ambayo iko upande wa Njoro na Nakuru County. Hili shamba lilinunuliwa 2012 ili kuresettle watu ambao waliathiriwa 2007, na sisi tulikuja hapa katika hiki kijiji mwaka wa 2009 baada ya kufurushwa penye tulitoka. Tumekuja hapa kama familia 1966 na tukakaa hapa, tukapewa na serikali, tukanunuliwa hilo shamba ambalo liko Njoro na Subukia na Rose Farm.
ili wakaaji wa hapa wakuwe resettled. So leo hii nimeshika hili gazeti ni kwa sababu tuliona hesabu ya kutoka kwa Auditor General ikisema ya kwamba waathiriwa wa 2007 walikuwa resettled na pesa ilitolewa. So sisi tunashangaa ni kwa sababu tumekuwa tukifuatilia serikali ambayo ilikuwepo ili tukuwe resettled, na mpaka wa siku ya leo hatujai kuwa resettled. Tunataka kudhibitisha ya kwamba venye Nancy Auditor General ambaye ni Nancy Gathungu amesema ya kwamba kuna skando ya pesa ambayo ilikuwa ya kuresettle IDPs na hawajai kuwa resettled. Tuna confirm na tunasema ya kwamba hivyo amesema ni ukweli, ni kwa sababu sisi tuko hapa na hatujai kuwa resettled kwa hizi mashamba ambazo serikali ilinunua. Kuna shamba ambayo inaitwa Subukia Donga Farm ambayo iko Subukia. Kuna shamba ambayo inaitwa Kisima Farm ambayo iko Njoro, na kuna shamba inaitwa Los Farm ambayo iko upande huu Mau. Na mpaka wa siku ya leo hilo shamba halijai kuwa subdivided, na sisi tumekaa hapa kwa maisha ambayo haieleweki. Tunaomba serikali ambayo iko, ni kwa sababu tunaona hili mambo haikufanyika hivi juzi, kwa sababu hili shamba lilinunuliwa 2012 na hiyo ni kama miaka 17 tangu shamba linunuliwe. Mpaka saa hii tumekuwa tukiingia ofisi tunaambiwa tu tungoje, kuna kesi, sijui kuna nini, mambo ambayo haieleweki. Lakini nataka kumshukuru Bwana PS ambaye ako kwa sasa, ni kwa sababu ametia bidii kujaribu kusaidia hili shamba ligawiwe. Tunamuomba atie bidii na ashikane na president, kwa sababu hii mambo haikuwa mambo rahisi. Wasukume na president ili shamba wakuje watugawie na watupee title ili tuishi kwa maisha ambayo kama wale wengine. Miaka 12 sio michache. So kama wakaaji ama waathiriwa wa 2007, tunaomba serikali isikie kilio hiki, na hii ripoti ya Auditor General ni ukweli na ni ukweli mtupu. Kwa hivyo wenye wamefanya haya mambo na serikali wafuatilie, kwa sababu umeumiza watu wengi ambao waliathiriwa 2007, wengine wakakufa, watoto wakaacha masomo, na tunaona hii sio haki. So kwa hayo nataka kusema Mungu amsaidie PS na CS wake na president wafanye hili jambo lifanyike kwa haraka, watu watoke kwa hii shida, na ikiwa hivyo Mungu atawabariki.
Kwa majina anaitwa Joseph Kuria Njuguna, Chairman Donga Farm, na hapa Subukia, na hapa ni Pipeline IDP New Canaan, ambaye tulikuja hapa mwaka wa 2009 mpaka siku ya leo tukapelekwa katika shamba ya Subukia Donga Farm 2011, na kutokea siku ya 2011 mpaka up to date siku ya leo bado hii shamba serikali haijagawa. Serikali ya Uhuru ya Kibaki ilituacha kama imenunua shamba. Ya Uhuru ikaingia ikaondoka kabla hii mashamba haijagawa. Pia sasa ya rais wetu Ruto tunamuomba ya kwamba katika mwezi huu atugawie ile shamba. Ni kwa sababu tumeteseka miaka 15, watu wameumia, watu wamekufa na tulipelekwa shamba, na hii shamba haina deni, ililipwa yote na serikali, na sisi ndio tulinunuliwa tukiwa members IDPs 238. Tangia sasa tumechoka, wengi wamekufa na bado tunaendelea kuteseka ndani ya hema katika Donga Farm Subukia. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa unyenyekevu. Tumetembea maofisi ya Nakuru, tumetembea maofisi ya Nairobi, tumeongea mambo haya tukiambiwa ya kwamba masavea watakuja, masavea watakuja. Mpaka wakati wa sasa ndio tukaona report ambayo imetolewa na muhesabu ya serikali ya kwamba kuna 1.6 ilitolewa kuallocate watu katika hiyo mashamba, na sisi hatuja allocatiwa katika ground, hii mashamba haijafanywa located. Kwa hivyo ndio tulishangaa kuona ya kwamba tumerokotiwa na bado sisi hatujagawiwa mashamba. Mambo hayo ndio ilitustua mpaka tumeshangaa kwa sababu ya kusikia ripoti kama hiyo na pesa serikali imetoa na sisi hatujakuwa settled katika ile shamba. Hiyo ndio malalamishi ambaye tungeomba serikali ituharakishie wakati wa sasa. Ni kwa sababu serikali inafanya kazi, lakini ambao wako chini inaonekana hawa ndio wanadireisha serikali kukosa kufanya kazi ambayo inastahili kufanya kazi. Mtu amepewa kazi hataki kufanya kazi vile ambayo inastahili kufanyika. Kwa hivyo ndio maana sisi tumesikia uchungu sana kwa sababu ya vile tumeumia miaka 15, hapana siku 15. Hiyo ni miaka mingi sana ambaye kama sisi bado tunagojea na serikali ilinunua shamba. Tunashindagwa ni nini wao inagojwa katika hii shamba ya Subukia Donga Farm. Hiyo ni kitu ambaye tunataka tujue ni nini inafanya. Sababu tukienda Nairobi tunatuma masavea. Tukienda bado ya wiki mbili tutatuma masavea. Mpaka leo hii hatujapata ripoti ya kwamba shamba inagawa. Hiyo ripoti ndio ilifanya sisi tuone ala, kumbe mambo inasemekana namna hii na mambo inaongewa namna hii. Hiyo ndio maana imefanya sisi tuone tufanye hiyo kazi, tujiseme ili kazi hiyo iweze kufanyika kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu hiyo ndio maana ya sisi kuwa hapa tukidai hiyo mashamba yetu tuweze kugawiwa.
Kwa majina ni Samuel Kariuki Wachira, mkaaji hapa Pipeline New Camp, na mimi ni mwadhiriwa 207 pamoja na wenzangu, na hakika serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki iliona vile tumekaa na vile tumefinyana, ikaona ni vizuri itudhamini, itununulie mashamba ili tuweze kufanyiwa makao mahali pale. Lakini ajabu ni kwamba tunasikitika kwa sababu haijafanyika hiyo. Tunaona na tunasoma kwa vyombo vya habari ya kwamba pesa zilitengwa na zikatumika kwa njia ingine. Ningeomba tu serikali ya Honorable William Samoei Arap Ruto itushughulikie kwa sababu tangu 2012 up to now hatujakuwa settled. Tuko na shamba ya Kisima Dairy Farm kule Njoro ambayo tumekaa tu kwa mahema tukiumia na tukigoja subdivision ya hiyo shamba haijafanyika. Tunasikitika kusikia Auditor General anasema ilitengwa 1.6 billions na serikali ya kufanya hizo kazi ya subdivision, na mashamba hiyo haijawahi kuwa subdivision. Tunaumia tukigojea, tumeingia maofisi aina mbalimbali na tukiambiwa tugoje, tugoje, tugoje. Wenzetu wameumia shamba ya Donga Farm kule Subukia, wenzetu wameumia shamba ya Kisima Dairy Farm. Kwa hivyo tunaomba serikali hii ya Honorable Mwai Ruto itusaidie kufanya subdivision, na ikiwa pesa pengine ilipatwa na wafisadi, sheria ifanye mkondo wake, iwachukulie hatua. Kwa hayo machache, naomba tu serikali na washikadau waachilie, hakika tumekuwa settled kwa sababu mashamba iko na tunagoja hiyo. Wakifanya hivyo, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Peter Dirangu Kuria. Mimi ni mkazi wa hapa wa Pipeline IDP camp. Tumepewa shamba kule Kisima Njoro. Na yetu kama wakazi wa Kisima, watu hawakulala leo baada ya ripoti ambayo ilitolewa na mhasibu mkubwa wa serikali. Watu wamelala wakistuka kusikia pesa zimetolewa, na tumekuwa tukihangaika tukizunguka hii shamba igawiwe. Tunaambiwa tungoje mwezi ujao itagawiwa. Kumbe wamepata ripoti, hata sisi wanaona tumekuwa tukiwadanganya, pesa imetoka, lakini kuna watu wamekula. Tungeomba serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto, ni mzuri sana rais, au watu ambayo wamehusika katika hiyo maneno ya ufisadi wachukuliwe hatua. Na wewe rais, kwa sababu sisi tulikuchagua kama rais wetu, tunakuomba pesa ambayo inatakana ya kugawa hizo shamba ni pesa kidogo sana, kwa sababu tunaambiwa kama Kisima inatakana 9,000, milioni 9. Hiyo pesa rais, tunaona unafanya kazi nzuri, unaenda kwa makanisa unatoa pesa zaidi ya 20,000, mamilioni 20. Tafadhali kumbuka hawa watu wa Kisima na Donga Farm na Rose Farm, ukuje utoe pesa, toa kama mchango, Mungu atakubariki. Kwa sababu wakazi ambao wanakaa hapa katika Pipeline New Pipeline Camp ni zaidi ya watu 7,000. Ukienda kanisani kutoa milioni 20, Pengine ni watu 400. Kwa hivyo kumbuka rais, sisi watu tunakula na tunakupenda. Tunaomba usisikize mambo ya siasa, kuja ukumbuke ya watu wetu na utabarikiwa. Yangu ni hayo na kuomba rais usisahau.
Kwa majina mimi naitwa Steven Mwangi Geshari, mkaaji wa hapa New Canaan ama Pipeline IDP, lakini nilinunuliwa shamba na serikali 2011 Subukia Donga Farm. Message yetu ni clear kwa serikali na kwa mtu yoyote ambaye anafikiria juu ya hao watu na juu ya sisi. Tunajua kwamba kuna scandal ambayo imetendeka kupitia kwa Auditor General ambaye ni Nancy Gathungu, alituambia na alisema kwa gazeti. Tunataka kuweka hiyo jambo mkazo kwamba ni ukweli, ijulikane kwa president na ijulikane kwa Wanakenya wote. Ile kitu ilisemekana kuhusu Kisima farm ama mashamba ya Donga na Kisima na upande wa Rose Farm ni ukweli na ukweli mtupu. Tunataka serikali ijue hivyo ndivyo kulivyo. Asanteni.
Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Unadai haki yetu. Unadai nini? Haki yetu. Unadai nini? Haki yetu. Unadai nini? Haki yetu. Shamba. Haki yetu. Kwa shamba. Haki yetu. Surveyor. Haki yetu. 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 Haki yetu.
Shamba.
Haki yetu.
Kisima.
Haki yetu.
Waliokula watapike.
Amen. Haki yetu.
Tupewe haki yetu.
Haki yetu.